Klabu ya soka ya Yanga ambayo iko kwenye maandalizi ya msimu mpya kujiweza kujiandaa na msimu mpya 2019 2020 iko mkoani Morogoro na wameweka kambi ya muda, lakini pia mipango ya kocha mkuu Mwinyi Zahera kama ambavyo alisema kwamba wataelekea pale nchini China, na ukipiga hesabu bado wana mwezi mmoja na wiki kadhaa hivi kwa ajili ya kuweza kurejea ama kurudi kwanza kucheza mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2019 2020. Mratibu wa klabu ya soka ya Yanga Hafizi Salehe amezungumza vitu vingi sana, lakini pia ametoa tamko juu ya Gadiel Michael ambaye ameondoka ndani ya klabu hiyo, ambaye amewaacha ndani ya klabu hiyo aliyokuwa akiitumikia. Namzungumzia mlinzi wa kushoto Gadiel Michael ambaye alikuwa na klabu ya soka ya Yanga kwa msimu uliopita na wakashindwa kabisa kuweza kufanya naye mazungumzo ya kuweza kumbakisha ndani ya kikosi hicho baada ya mkataba wake kuweza kumalizika.
Gadiel Michael alikuwa mchezaji wetu, amemaliza kandarasi yake, hakupenda kuendelea nasi. Kwa hiyo kuna maisha mengine.
Karibu sana, ungana na wengine ambao tayari wapo kwenye orodha kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Ni kurahisishie subscribe tu, na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo wewe utakuwepo. Uchaguzi ni wako, kifaa kipi uweze kukitumia ili kuweza kufuatilia taarifa mbalimbali za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Mjuzaji ni huyu hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Kubwa zaidi ambalo linazungumzwa ni kuhusiana na usajili wa Gadiel Michael ambaye ametimkia ndani ya klabu ya soka ya Simba na ametokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Kila mtu amekuwa na maoni ya kwake ya tofauti kuhusiana na Gadiel Michael. Nitapitia baadaye maoni yako ambayo umeweza kuiandika, lakini kwa sasa na taarifa kuhusiana na mratibu wa klabu ya soka ya Yanga Hafizi Salehe ambaye ndiye yuko na kikosi cha Yanga pale mkoani Morogoro ambako ndo wameweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kambi hiyo ambayo inaendelea, Hafizi amezungumzia namna ambavyo amepokea taarifa ama namna ambavyo imekuwa kwa upande wao baada ya Gadiel Michael kuondoka ndani ya timu hiyo. Ni mipango ipi ama ni jambo gani ambalo sasa litafanyika? Hafizi, hebu tuambie ni wakina nani ambao tayari labda wameshajiunga kambini na ikoje orodha ya baadhi ya wachezaji pengine ambao bado hawajafika kambini mpaka sasa hivi ambako nyie mmeamua kwenda kuweka kambi?
Wachezaji waliokuwa national team ambao walikuwa AFCON Misri wamepewa ruhusa ya mapumziko kama wiki moja hivi, kwa watajiunga nasi mwishoni mwa wiki. Kuna mchezaji wetu mmoja tumemsajili kutoka Namibia, bado hajawasili, alikuwa na matatizo ya kifamilia, lakini leo anapanda ndege Namibia, anakuja hapa, atakuja Dar es Salaam, alafu atajiunga na sisi Morogoro hapa. Mchezaji kutoka KMC Ali Ali amepata matatizo kidogo ya naumwa, kwa hiyo yuko kwa Zanzibar na anaugua, kwa hiyo naye anaendelea vizuri, nadhani akiwa tayari atajiunga nasi. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa, tuko Morogoro hapa tunaendelea na mazoezi kwa ajili ya matayarisho ya ligi pamoja na mechi za kimataifa. Mwalimu kwa kweli ameondoka Misri jana kwa sababu timu yao imetolewa, kwa hiyo kidogo ameenda kusalimia familia kwa mujibu wake mwenyewe, kwa sababu aliongea na waandishi wa habari kule. Atajiunga nasi baada ya wiki moja, nadhani baada ya wiki moja hapa kempu itakuwa watu wote watakuwa wamekamilika. Sisi tumesajili wachezaji. Gadiel Michael alikuwa mchezaji wetu, amemaliza kandarasi yake, hakupenda kuendelea nasi, kwa hiyo kuna maisha mengine nje ya Yanga. Kwa hiyo sisi tumemwacha yeye, amemaliza mkataba, ameondoka, sisi tumeshamsahau, ni kama historia yeye kwetu. Kwa hiyo kuna wengine ambao watakava nafasi yake, tutaendeleza gurudumu la Yanga. Na niliona tuna sijaisoma sawasawa, kwa sababu niliona juu juu, sijaiangalia nikaichambua vizuri, lakini tuna nadhani kama sikosei tunaanza na road shooting nyumbani. Kwa hiyo nitakaa, lakini ni vizuri, mimi nawapongeza tu bodi, wametoa ratiba mapema ambayo watu wataanza kujipanga, kwa sababu kama msimu miwili iliyokwisha ilikuwa ratiba ilichelewa, lakini sasa hivi bodi wametoa mapema. Nadhani ni vizuri, tutajipanga, tutaandaa programu zetu ambazo zitasaidia.
Huyo ni Hafizi Salehe, mratibu wa klabu ya soka ya Yanga akizungumzia maendeleo ya kambi, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao watajiunga na kikosi hicho Baadaye. Sasa wacha nipitie baadhi ya maoni ambayo yameweza kuandikwa kuhusiana na taarifa ya Gadiel Michael. Exod Alphonse anasema karibu sana Gadiel Msimbazi, lakini Mamu Kevin anasema hapa safi sana kiroho kwatu nyie kwa sukwasu, anasema mwabwawani jiandaeni hiyo siku ya tarehe 4 ya mwezi wa kwanza 2020 mtajuta sana Simba nguvu moja. Changu Nkinda anasema Gadiel Mbaga anakukaribisha katika viunga vya mnyama, piga kazi mwanaume. Lakini Dula Twaha anasema safi. Cholo Mwamba Hassani anasema aende kuteseka tu huyo, kiwango kitashuka, tamaa inaua, wapo wanne. Anasema wapo kama wanne hivi mabeki. Haya, Boniface Msigo anasema aende tu, ipo siku ataona Yanga ni zaidi ya mtu. Lakini Isa Shira anasema kwamba wa kawaida sana, mbona mwache aende, Yanga ni taasisi kubwa kuliko yeye. Anasema wamepita wengi hapo. Lakini pia Mchata Doni anasema huyo wa kawaida sana. Lakini asante kwa Tatu Nyambala, maoni ya Samuel Simoni pia nimeyaona. Lakini pia asante kwa Fabian Nyundo, lakini pia Faraja Lovanda pamoja na Sara Celsus, lakini pia Michael Sukwa pamoja na Samna Burl Ilembwa na wengine wengi ambao wameweza kuandika maoni yao kupitia kwenye ukurasa wetu ama kupitia kwenye taarifa zetu ambazo tumezidi kuzichapisha kupitia hapo Voice Kitaa TV. Lakini pia Peter Rusindare, nimeona maoni yako, andika ya kwako pia nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia kupitia hapo Voice Kitaa TV. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever.